Sasa ukija kwenye upande wa RUWASA kule Iringa ambako unasema kuna vyanzo vya maji ambako wamefuga nyuki na hao nyuki wanasaidia. Unajua mpaka mtu kufikia hatua ya kusema ufuge nyuki, maanake una jamii ambayo ni sugu. Yaani hiyo jamii sugu ambayo ina maana kwamba ukiwalimisha tu yani hawaelewi. Kwa hiyo matokeo yake ukafuge nyuki ili ikiwezekana wakiumwa na nyuki ndio wakimbie. Sasa hiyo sio jamii ambayo tunaitaka Kitanzania. Tunataka watu ambao watatekeleza sheria bila shuruti. Kwa mbinu hii ambayo imetumika inaelekea basi kwenye hilo eneo kuna tatizo la elimu. Kwanza elimu kwa wale ambao ni watu wa eneo hilo, kuhakikisha kwamba waelewe. Unajua mazingira, hata Mheshimiwa Rais alisema mazingira usipoyalinda hayatakuwa na huruma na wewe. Yaani itafika mahali tu utaathirika, kama sio wewe ni mtoto wako au mjukuu wako. Kwa hiyo kwa hatua hii ambayo RUWASA wamefikia, sisi kama serikali tunaiunga mkono. Yaani hatuna sababu yoyote ya kuwa na wasiwasi na wananchi kwenye eneo husika, tukijua kabisa kwamba kule chini kule kuna mamlaka zinazosimamia. Mpaka RUWASA amefikia hapo, ina maana mkurugenzi ana taarifa, ina maana kwamba mtendaji kata na taarifa, ina maana mpaka wale viongozi wa vijiji mpaka vitongoji wana taarifa. Kwa hiyo mradi serikali imehusika na inaelewa kwamba kuna huo mradi, basi ni vyema ukaendelea hivyo hivyo, lakini bado haiondoi elimu kuendelea kutolewa kwa wananchi wa maeneo hayo ili vyanzo vya maji kwenye hayo maeneo viendelee kutunzwa.
Asante sana Dr. Samuel Gwamaka, Mkurugenzi Mkuu wa NEMC, Baraza la Taifa la Usimamizi na Uhifadhi wa Mazingira nchini. Tunakushukuru kwa elimu uliotupatia na kwa maswali mazuri ya waandishi na namna ulivyoyajibu. Ndugu wanahabari, serikali inafanya mengi kupitia baraza hili kama tulivyomsikia Mkurugenzi Mkuu wa NEMC, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha inaingilia na kusimamia kwenye maeneo yote ambayo wanaona kuna vihatarishi vya kimazingira kwa maisha ya Watanzania. Na hii ni pamoja na maeneo ya viwanda, miradi ya kimkakati ya SGR, Bwawa la Mwalimu Nyerere, Rufiji, daraja la Busisi, lakini pia kwenye vyanzo vya maji, lakini pia wameweza kusimamia kuhakikisha nchi yetu ni moja kati ya nchi chache ambayo imeweza kudhibiti matumizi ya mifuko ya plastiki. Lakini pia mnafahamu nchi jirani tu hapo inahangaika na ugonjwa wa kipindupindu. Lakini kwa usimamizi mzuri wa mazingira nchi yetu iko salama kwa miaka 7 mfululizo tumeishi bila ugonjwa wa kipindupindu. Na hii yote ni kwa sababu serikali kupitia taasisi hii ya NEMC imekuwa ikitekeleza kwa ufasaha majukumu yake ya uhifadhi na usimamizi wa mazingira kwa maslahi ya Watanzania. Asanteni. Kwa niaba ya mkurugenzi wa idara ya habari maelezo, naomba niseme kwa leo tumemaliza. Tumefikia mwisho wa kikao chetu. Ndugu wanahabari, tunawakaribisha Jumatatu kwa ratiba nyingine. Asanteni na karibuni sana.
Asante sana. Nashukuru, asante sana.